Wapendwa katika imani, leo tuko katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Baada ya Ijumaa hii hakuna Ijumaa nyingine itayokuja ambayo itakuwa ni Ramadhan. Ijumaa ya leo ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah alituambia ayaman ma'dudat, ni siku za kuhisabika, ni siku za kuhisabika Ramadhan, na taban zimehesabiwa mpaka zimeenda kuisha, zimebakia siku kidogo tu sana. Ikiwa hii ni Ijumaa ya mwisho, tunafaa tuzingatie Ijumaa tatu za nyuma zilizopita, hii ni ya nne. Tulifaidi nini katika hizo wiki? Tulivuna nini katika hizo wiki nne zilizopita za Ramadhan? Ikiwa hii ni wiki ya mwisho, Muislamu unafaa ufikirie ya kwamba Ramadhani imeisha ama Ramadhani imeenda, lakini Ramadhani hii baada ya kwenda kuna vile bado itarudi. Ikirudi itakukuta wewe Muislamu ama itakupata wewe umeenda. Maana mimi na wewe tukienda tutaenda forever, tunaenda wenyewe kwambia utaenda umeendaga, hakuna kurudi. Lakini Ramadhani hii inaenda na baada ya muda itarudi. Ikija tena hapa hakani itapata Imam Jeylani tayari tulimzika, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hilo ndilo ambalo kwamba Muislamu ukiliweka mbele ya macho yako utaweza kufaidi katika mwezi wa Ramadhan, na lau utaweka kifo nyuma ya macho yako, Ramadhani zitaingia na zikienda, wewe hakuna kile unavuna katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hiyo itakuwa ni hasara kwako wewe Muislamu. Ikhwata al-iman, khutba yetu ya leo tutazungumzia kuhusu zakatul fitri. Zakatul fitri, wapendwa katika iman, ni moja katika sadaka ambazo kwamba zilifaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra. Mwaka wa pili wa Hijra ndipo ilipofaradhishwa zakatul fitri au sadaqa ya Idi fitri au zakatul iftar, ndipo ilipofaradhishwa Waislamu kugura kutoka Maka ila Madina, kufika mji wa Madina, wakikaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, Ramadhani tayari ndio hiyo, na tayari zakatul fitri ikafuata. Abdullah bin Umar radhiallahu anhu anasema farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri min Ramadan ala an-nasi sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala kulli hurrin au 'abdin au dhakaran au untha. Hii hadithi imetoka kwa Abdullah bin Umar, anasema faradha Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu alifaradhishia watu, faradha Rasulullah zakat alfitri ala nnasi, Mwenye Mtume aliyofaradhia watu zakat alfitri sa'an min tamri, ikawa ni pishi kutokamana na tende, au saa min sha'irin, au pishi ya ngano. Yani ikawa ni mtu mmoja atoe pishi ya tende au pishi ya ngano. Hapo ndipo ilipofaradhiwa zakatul fitri mwanzo wake, na ikawa chakula muayyanan kimeainishwa, bwana, utatoa tende, mutatoa zabibu, mutatoa shair ngano, mutatoa vile vile mtama. Kuna chakula kinaitwa mtama, Kwa wale wanaokijua, tembe ndogo tu hivi ziko white, zingine red. Hizo ndizo vitu ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha masahaba zake kupeana hiko chakula. Zakatul fitri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qad aflaha man tazakka, hakika ashafaulu yule ambaye kwamba amejisafisha. Hakika amefaulu yule ambaye kwamba amejitakasa. Hakika amefaulu yule ambaye kwamba ametoa zaka. Qad aflaha man tazakka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa aya nyingine, wa aqimi salata wa atu zakata, msimamishe swala mutoe zaka. Sawa sawa zaka itakavyokuwa, ima ni zakatul mal ama ni zakatul fitri au ni zakati sadaqa. Hii sadaqa pia ya kila siku inaingia pia katika zaka. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kutoa zaka Waislamu, na zaka ziko mara mbili. Kuna zakatul mal ambazo kwamba lazima zipitiwe na haul mwaka mzima, ile mali yako ya biashara ipitiwe na mwaka mzima, baada hapo ndio utoe zaka. Kuna zakatul fitri. Zakatul fitri sio lazima ipitiwe na mwaka. Zakatul fitri sharti yake ni ipatikane siku za Ramadhani 30 au 29. Basi Ramadhani tu ikiisha, Muislamu wewe umewajibika kutoa zakatul fitri. Wewe tayari ushakuwa unafaa utoe zakatul fitri, imma ni usiku wake ama ni asubuhi yake. Hiyo ndio zakatul fitri Muislamu anafaa atoe. Kwa hadithi ya hii Abdullah ibn Umar inaonesha ni kwamba zakatul fitri ni wajib ala kulli hurrin au abdin. Zakatul fitri imemlazimu mtu awe huru au mtu awe ni mtumwa amemilikiwa, maadamu amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yeye ni Muislamu, basi zakatul fitri imempasa au imemlazimu kutoa. Pamoja na kuwa kuna aqwal, kuna baadhi ya wanazuoni wamesema si lazima zakatul fitri kwa kila mtu, bali ni sunnatul muakkada, ni sunna iliyosisitizwa. Hao nao ni wanazuoni wako ambayo kwamba wamesimama ya kuwa zakatul fitri si lazima, bali Imamu Shafi'i na Imamu Malik na Abu Hanifa, hao maimamu watatu wao wamesema zakatul fitri ni lazima kutoa kwa kila Muislamu. Ikiwa baba utoe wewe, utolee mtoto wako, utolee mke wako, utolee familia yako kwa kiasi ya uwezo wako. Hiyo ndio zakatul fitri, inatolewa na mzee wa nyumba. Yeye ndiye anajua atamtolea nani na nani na nani, kiasi ile pesa imebaki kwa mkono wake ile siku. Zakatul fitri Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun alayhim ila akhir al-aya. Khudh min amwalihim, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, khudh min amwalihim sadaqatan, chukua katika mali zao sadaqa, sadaka. Kwa nini Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad achukue katika mali yao sadaka? Ili Mtume Muhammad afaidike? La hasha wakala. Ili Mtume Muhammad kwa tajiri kupitia kuchukua mali ya watu? La hasha wakala. Bali tutahiruhum, unawatahirisha wao. Unapochukua ile sadaka ni kuwatahirisha wale wenye hiyo mali.
Ima ni kutahirisha mali yake, au ni kutahirisha ibada zake, au ni kutahirisha kiwiliwili chake. Lakini inapotolewa mali zaka, mali inakuwa ndio kusafishika kwake. Hata swala huwa inataka kutolewa sadaka kila siku. Kwa nini tolewe sadaka kila siku? Kwa sababu Allah asema wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na mtoe sadaka. Shaka yani kana kwamba hizi vitu zimefuatana hivi, usimamishe swala utoe na sadaka. Si mimi nitaswali lakini sitoi sadaka, bado. Waabudu Allah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana, mwabudu Mungu usimshirikishe na kitu chochote, alafu uwatendee wema wazazi wako wawili. Kana kwamba lau utamwabudu Mola alafu sina haja na wazazi, ibada yako ina mushkil, kwa sababu wewe umeshikana na Mola na wale watu Mola amekwambia shikana nao, wewe umewadharau, ni matatizo. Kwa hiyo sadaka ni muhimu Muislamu kila siku ikiwezekana atoe sadaka kwa kiasi ya uwezo wake. Kila siku ikiwezekana kutoa sadaka Muislamu toa. Ama zakatul fitri, sadaka ya zakatul fitri ni sadaka ambayo kwamba inapatikana kwa mwaka mara moja. Ni sadaka ambayo inapatikana kwa mwaka mara moja, na haiwezi kupatikana zakatul fitri mpaka kupatikane mwezi wa Ramadhani. Lazima mwezi wa Ramadhani uingie, kisha pia lazima mwezi wa Ramadhani uishe. Ikiwa wewe utafunga mpaka 29 alafu ufariki, wewe zakatul fitri haikulazimu. Ikiwa wewe utafunga mpaka 25 ukakufa, zakatul fitri haikulazimu wewe. Haina haja watu wako wakutolea nini zakatul fitri. Wewe ushatoka kwenye lile jukumu, kwa sababu lazima iingiliwe na Ramadhani, kisha la Ramadhani pia imalizike. Ufunge Ramadhani yote, isha kuisha Ramadhani ndio sasa zakatul fitri inasimamia hapo. Ikiwa umefunga Ramadhani na mwanamama kwa na mimba, siku ile tuangalia mwezi magharibi, mtoto amezaliwa, zakatul fitri itamlazimu baba, utamtolea zakatul fitri yule mtoto. Bibi yako ako na mimba alafu akamzaa mtoto ile siku ya 29, leo tuangalia mwezi. Tukifanya hivi tumeuona mwezi mashaallah, kesho Eid ya takbir. Huko apigwa simu bana, mwanamama amejifungua. Ujue katika bajeti yako ya zakatul fitri itaongezeka hapo. Kama watoto walikuwa wawili na watatu wameingia, utamtolea fitri. Ndiyo maneno ya wanazuoni waliposema. Zakatul fitri Waislamu, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali yao sadaka, wasafishe, watahirishe, watakase kutokamana na hayo mali yao. Wasalli alaihim, Mtume Muhammad ambiwa waombee hao ambao kwamba wanaenda kuchukua zaka kwao. Wasalli alaihim, waombee. Sio tafsiri wasalli alaihim na wasalie, watu hawajakufa wasali wa nini? Watu wako hai. Wasalli alaihim, uwaombee. As-salatu huwa al-ibada, as-salatu huwa ad-du'a, swala ni dua. Kwa hivyo kaambia wasalli alaihim, anaambia Rasulullah uwaombee hao ambao kwamba wamechukua zaka kwao. Inna salataka, hakika ya maombi yako, sakanun alaihim, ni utulivu juu yao. Kwa hiyo Rasulullah ameenda. Leo kuna watu lazima wachukue zakatul fitri, ni lazima wachukue zakatul mal, ni lazima wachukue sadaka kila siku. Sadaka kila siku sikusema lazima uchukue ukanaelewa nije kwako nikwambie lete sadaka, kama vile tukienda watu wakienda ibada zao za Jumapili lazima waende na sadaka, si ndio? Sasa Muislamu wewe, sadaka ambayo kwamba imamu ama kiongozi wa Waislamu atakuja kuifuata kwako na ni amri, ni mali ile ya zaka, zakatul mali ile. Muislamu kama tajiri hajatoa lazima afuatwe, abishiwe. Salamu alaykum Sheikh, Mwaka huu hujatoa fungu la Mungu wewe, ndio upeane. Imamu kama ni kiongozi aende akafanye yule ambaye kwamba anafaa kupewa, yule ambaye kwamba anafaa kusaidika. Zakatul fitri ni zaka ambayo kwamba wewe Muislamu ukitoa itakusaidia na nini? Sasa mimi Muislamu nitoa zakatul fitri, mimi mwenyewe nimefunga mwezi mzima, ya Rabbi nishatakasika, niko safi mimi hapo, ibada yangu imekamilika, nishafunga mwezi mzima, tahajjud hazinipiti, itikafu hazinipiti, swala za sunna, Qur'an, sadaka pia nilikuwa nikitoa Ramadhani. Yaani tena nini tena mwisho mwisho kutoa masadaka bwana? Lakini hadithi kutoka kwa Sayyidina Abbas Ibn Abbas Hibrul Umma asema farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri tuhuratun lil abad tuhuratun lis-saimi min al-laghwi war-rafathi wa tu'matun lil-masakin man addaha qabla as-salati fahiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da as-salati fahiya sadaqatun min sadaqat. Hibrul Umma anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amefaradhisha zakatul fitri. Ehe, alipofaradhisha, kwa nini tufaradhishiwe zakatul fitri? Tuhuratun liswaimi, ni kumsafisha yule aliyefunga, ama ni kuisafisha ile saumu. Minal laghwi, kutokamana na laghwi warafath, na maneno mabaya. Ikiwa ulifunga alafu ukakaa maskani ukapoteza muda tu, ulifunga alafu ukarushiana maneno ya kipumbavu pumbavu na Muislamu mwenzako, ulifunga alafu ukajisahau kama umefunga, ile saumu yako ino kama kidoti doti keusi hivi, ile saumu yako kama na madoadoa hivi, ili yale madoa tu yafuti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuhuratun liswaimi, ukitoa zakatul fitri ndio unasafisha yale machafu madogo madogo uliofanya wakati wa Ramadhani. Ikiwa Ramadhani uliwahi kumshautia mtu, hiyo ni makosa, umeharibu saumu yako, haijavunjika. Umeshautia mtu ukaja juu, ukamjia mtu juu, ukamkosea, saumu yako imepungua daraja, ina madoa madoa ile saumu. Sasa ili haya madoa tuwasafishe, unatoa zakatul fitri, tuhuratun lisaim, ni yenye kumsafisha yule aliyefunga, ama ni yenye kusafisha ibada ya funga kutokamana na maneno machafu, kutokamana na maneno ya kipuzi ambayo ulisema wakati wa Ramadhani. Ndio Imamu Nawawi anasema zakatul fitri li shahri ramadhana kasijdatai sahwi lisalati tajburu as-saim kama yajburu sujuda lisalati. Imamu Nawawi asema zakatul fitri kasijdatai sahwi, zakatul fitri kutoa inashika nafasi kama sijda sahwi. Muislamu ukiswali kuna kitu umesahau, unapiga sijda mbili za kusahau ili kukava kile ulichokisahau, kusafisha pale uliposahau, usafishie pale na hiyo sijda mbili, sijda tusahau. Sasa Imamu Nawawi asema na hii zakatul fitri pia ni kama hivyo tu, unapotoa fitri inakukavia pale ulipoteleza, inakukavia pale ulipoteleza yale mabaya uliyofanya wakati ukiwa umefunga, basi zakatul fitri inakukavia. Tuhuratun lisaim wa tu'matun lilmasakin. Pointi ya kwanza kwamba kwanza inakusafisha wewe mwenye kutoa, inasafisha ibada yako, inasafisha amali yako. Kisha wa tu'matun lilmasakini, vile vile ni chakula kwa masikini, vile vile ni kuweka furaha kwa masikini, kwa sababu siku ya Idi kuna masikini atamka, wacha kuwa na bajeti ya hiyo siku, hata bajeti ya asubuhi hana. Atamka fukara siku ya Idi, Hajui afanye nini, hata kuswali pia watoto hawezi kwambia nendeni mkaswali. Hata ule mtoto atakubali kwenda kuswali? Yeye mwenyewe hana nguo, ni ile ile imeraruka raruka. Sasa unapopeana kile chakula ama ile sadaka kwa masikini ama kwa fukara, inakuwa umempa afueni. Siku ya Idi ni siku ya furaha, siku ya Idi ni siku ya kusherehekea, siku ya Idi ni siku ambayo kwamba ndio ile tukaambiwa lisaimi farhatani, mwenye kufunga na furaha mbili, yafrahu bihima, anafurahi kwa furaha hizo mbili. Akasema moja, waqtul iftar, wakati wa kufungua, wakati wa kufungua saumu ile. Kesho ni Idi, leo kupigwa takbir, huwa ni furaha adhimu kwa kila mtu. Nyumba imetengezwa, curtains zimebadilishwa, lakini msikiti sio kutabadilishwa curtain. Curtains zimebadilishwa. Kuna wengine Mwenyezi Mungu amewaruzuku hubadilishwa full furniture kwa nyumba, kitanda, viti, sijui nini, zote hii toa, peleka kwa nani? Peleka kwa rahani kule. Badili upate Muislamu kitu umenunua kwa 100,000 wapeleka rahani kwa 20,000. So pate tu Muislamu itamsaidia na utakuwa umefanya jambo la maana. Rahani 20,000, yani kule kitu cha 100,000 atapewa 20 yako, utaki wewe enda. Na sasa wewe huna haja nazo, sasa tufanyaje? Itabidi tupeane. Sasa kuna watu hutoa nyumba nzima ikabadilishwa. Ramadhan kesho Eid bwana. Kwa hivyo lazima tubadilishe kila kitu. Ni sawa, badilisha kila kitu, lakini usisahau kuna msikiti nao utabadilisha hata kama kitu kimoja. Badilisha kila kitu, lakini usisahau kwamba kuna watu wana njaa na wao pia wataka kubadilisha. Hamna, usibadilishe kila kitu, wabadilishe kula tu kila siku tu, lazima sukuma. Angalau Eid na sisi tutakula biriani, angalau Eid na sisi tutakula pilau, angalau Eid na sisi tutakula chapati, angalau Eid na sisi tutakula kuku, vitu kama hivyo. Sasa itakuwa ni furaha kwa masikini unapompelekea kile chakula. Tumeendelea kusema man addaha qabla salati, yoyote ambaye kwamba atatoa hii zakatul fitri kabla ya swala, fa hiya zakatu maqbula, basi hii ni zaka ambayo kwamba imekubaliwa. Wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min sadaqat, basi hii ni sadaka miongoni mwa sadaka zingine, ni sadaka kama sadaka zingine. Ukitoa baada ya watu washaswali, ile inakuwa tu ni sadaka kama ambayo kwamba umetoa leo, ni sadaka kana kwamba umetoa baada ya ile siku 10 mbele, na ile siku ukitoa baada ya swala huwa ni sawa sawa. Kwa hivyo zakatul fitri inafaa ipatikane kabla swala. Mwezi umeonekana leo, leo magharibi uanze kupeana zakatul fitri yako. Mwezi umeonekana leo, leo uanze kutoa. Baadhi ulama wanasema hata wanaweza kutoa siku 3 kabla. Siku 3 kabla unaweza kutoa zakatul fitri yako. Na zakatul fitri yako sio wewe waka hapa unamtumia jamaa yuko Mandera. Wewe uko hapa unamtumia imamu yuko Garissa. Huyu imamu hapa fai kula. Hupati thawabu kwa sababu wewe unafaa upeane kwa masikini ambaye kwamba yuko pale unapoishi wewe. Pale unapoishi ndio uangalie jirani yangu ni maskini, nampea yeye. Nani maskini? Fulani. Haya, yeye ndiye atakula. Si masala unafikiri maskini uko Isiolo, wewe uko Kitengela, hakuna hiyo. Haikubaliwi. Lazima ufikirie maskini uko hapa unaishi na yeye, na yule kuna watu wanaishi na yeye watampa. Zakatul fitri kwa haraka haraka, Waislamu, muda umeenda. Inafaa tutoe nini? Ni chakula au ni pesa? Zakatul fitri inafaa itolewe chakula ama pesa? Hapa kuna wanazuoni ama fukaha watatu, ikiwa kuna Imam Shafi, ikiwa kuna Imam Malik, ikiwa kuna Imam Ahmad. Aimmatul madhhab ni arba, wanazuoni wa madhhab ni wanne. Sasa katika wanne watatu wakashikana, wakasema zakatul fitri inatolewa chakula kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena wakakataa kukataa usitoe pesa. Si masala wamesema utoe chakula tu, wakatia na kauli usitoe pesa.
Kwa hiyo unafaa utoe nini? Chakula. Chakula ni gani? Kilichotajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si chakula unachokifikiria wewe. Yaani msimamo wao ni utoe chakula kilichotajwa na Mtume kwenye hadithi. Tumetaja nini? Tende. Kwa hivyo kama watoa zaka kwa madhhabu ya Imam Shafi utatoa tende. Tende hii tende unakula, au utoe zabibu, au utoe ngano. Sema ngano, sisemi unga wa ngano, nasema ngano nzima ile. Ndivyo walivyosema. Au utoe mtama. Hizi vitu vinne. Kama utatoa zakatul fitri kupitia hawa watu watatu, basi utoe tende, zabibu, ngano au mtama. Na usitoe pesa. Hawataki pesa. Na usijaribu kupiga hesabu ya Imam Shafi alafu ukatoa pesa, utakuwa umesingizia Imam Shafi uongo. Usijaribu kupiga hesabu ya Imam Malik alafu Imam Malik asema utoe tende, wewe ukaizungusha ukaifanya, umesema kilo ngapi? Kilo 2.5. Kwa hivyo kilo 2.5 250 mimi nitatoa pesa. Umemsingizia Imam Malik uongo, utapata madhambi. Fanya vile vile mwenyewe alivyosema, kama ni kumfuata yeye, fanya kama alivyosema. Lakini akaja mwanachuoni mmoja ama mwanafakihi mmoja ambaye kwamba ni Abu Hanifa. Abu Hanifa yeye akasema watu watoe pesa kutegemea na asri zilivyo, zama zilivyoenda. Mtume alisema kutolewa hiko chakula kwa wakati wake, na taban kwa wakati wa Mtume tende kuna chakula special kinapikiwa. Wewe kwa tende hujui kuipika kamwe, wajua kula tu fungu la mwadhini, ama wajua kwamba tende kwa chakula. Lakini wakati wa Mtume kulikuwa na chakula special pikwa na tende, tena chakula cha thamani kweli hichi. Ndio maana Mtume akakielekezea. Leo kwetu chakula tende tutapika nini sisi? Ama leo kwetu zabibu tutapika nini? Au leo kwetu ngano ile tutapika nini? Zamani watu wa zamani ngano wakipika bokoboko, wajua bokoboko? Wakipika bokoboko, kwa lugha nyingine harisa, chakula kingine tamu sana, Mtume akikipenda sana hiki chakula sallallahu alaihi wasallam. Mimi nikupate wewe ngano utafanya nini? Mbona huyu bwana tuletea mchezo bwana, madharau haya. Utasema juu kwamba haya madharau, leta ngano kwani mimi kuku? Ndio maana Abu Hanifa akasema watu watoe pesa. Katika hadithi, katika maneno ya Abu Hanifa akakubali watu watoe nini? Pesa. Imam Shafi yeye katika kiwango chake ni utoe gram mudun. Anasema mudun ni gram ngapi? Gram 500.8. Gram 500.8 ndio mud, kibaba. Sasa hicho kibaba kimoja kipige mara nne inakuwa ni gramu 2300, gramu 2000.32. Hiyo tayari ni karibu kilo 2.5. So kama utatoa chakula kwa madhhabu ya Imam Shafi utatoa kilo 2.5. Kilo 2.5 si ya nyumba nzima, kilo 2.5 ni yako, kilo 2.5 mke wako, kilo 2.5 mtoto wako, kilo 2.5 binti yako. Kiasi ya idadi mko pale nyumbani. Hata kama una msana wa kazi ni Muislamu utamtolea. Sasa chini yako utamtolea. Kwa hivyo hii hesabu ya kilo 2.5 ni hesabu ya Imam Shafi na Ahmad, na vile vile Malik hayuko mbali na hapo, pia hesabu yake kwa hapo kilo 2.5 imezidi kitu kidogo. Alafu sasa hawa wamekubali chakula. Kwa hivyo ukitoa hesabu ya kilo 2.5 kanunue chakula. Ikiwa zama zetu za leo hatutokubali kununua matende na mazabibu, nunua chakula taamul balad, ununue chakula cha mji ambacho kinapendekeza zaidi. Watu wanapenda nini zaidi? Wanapenda biriani. Biriani upikwa na local? Hapi no local shekh. Biriani upikwa na nini? Na mchele hamna hamna. Kuna mchele tu barafu, sio? Nunua barafu hamna hamna. Kilo 2.5, mko watu wangapi? Piga hesabu mpelekee Muislamu. Hiyo ni mahesabu ya Imam Shafi. Haya, wewe bwana wataka kutembeza mpesa bwana. Wataka kutembeza mpesa, utaenda ki Imam Malik alivyosema watu watoe pesa. Kwa hiyo usipige hesabu kilo 2.5 ukatoa pesa kwa kilo 2.5, utakuwa umefeli, utakuwa umekosea. Wao wamekataa haswa pesa, wamekataa. Ukitaka kutoa pesa utakwenda kwa hesabu ya Abu Hanifa. Abu Hanifa anasema muddun ni kiasi gani? Kile kibaba. Abu Hanifa anasema kibaba ni gramu 1072.
1000.72 kibaba kimoja mara 4, 4000 ni kilo 4 mara 4 itakuwa kilo 4 pointi 32 hapo kama sikosei. Sasa hiyo ni karibu kilo 2, kilo 4 na nusu. Kwa hiyo kama utatoa pesa utapiga hesabu kile chakula utakachokitoa kilo 2, kilo 4 na nusu. Kilo 4 na nusu kwa mtu mmoja. Hasa utaigeuza kwa pesa ni shilingi ngapi? Laala itakuja kama 450. 450 mko watu wangapi? Tuko watu 10 katika nyumba, mashallah. Kuna watu wanazaa wataki kujua. Wanaachia kuachia kwa sababu anajua sisi Waislamu tuambiwa tuoane ili tuzaane. Si tuoane tufunge kizazi, tuoane ili tuzaane. Fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyamah. Tumesema mimi nimeoaneni ili muzaane, ili bwana mtume siku ya kiyama ajifakhiri mimi na watu wengi. Hawe wewe wataka kuoa kisha wataka mtoto mmoja tu, baada ya miaka 6 ndio angalia mwingine, baada ya miaka 8 ndio angalia mwingine.
Pesa Abu Hanifa.
Amekubali ni masala ya chakula, Imam Shafi, Malik na Ahmad wamekubali. Hakuna masala kwamba haifai kutoa pesa. Ukisikia mtu kwamba haifai kutoa pesa, huyo ni khain katika dini. Ni nani? Ni khain katika dini, kwa sababu yeye hajamwona Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa amesema watu watoe pesa. Yeye ajua wewe hukusoma, yeye atakaufanye lile ambalo kwamba yeye atakalifanye. Na kila siku nasema, siku zote usilazimishe Muislamu kufanya unalofanya wewe. Mwekee Muislamu bwana, kuna hii na hii, wataka ipi? Muislamu mwenyewe ajue atafanya lipi. Lakini hakuna masala ya kwamba zakatul fitri kutoa pesa haifai. Kwenye grupu ya Kitengela hii wiki nzima kumetumwa masala ya la yajuzu idfa'u nuqud, haifai kutoa pesa. Shekhe, haifai kutoa pesa, utakwenda kuulizwa na Mungu bwana. Tena la kushangaza ni kwamba watu wanasema hivyo, wallahi alazim, watu wanasema hivyo, wanamweka imamu anayemkubali yeye mbele zaidi hata kuliko Abu Hanifa. Yaani umekuwa kama mashia. Shia hata kumtolea hadithi hakubali maadamu shekhe wake amesema hivi. Na hawa nao wanapinga zakatul fitri, pesa haifai, si hadithi. Shekhe wake anamkubali amesema haifai, basi haifai. Jamani, tuweni na insafu kwenye dini shekhe. Wewe huwezi kufananisha shekhe wa sasa na shekhe wa zamani. Shekhe wa zamani akitembea na mguu kwenda kutafuta hadithi moja, shekhe wa sahia anaingia Google anatafuta hadithi. Shekhe, angalia ucha Mungu tofauti yake nini hapo? Alafu naambia mimi shekhe wa sahia amesema. Shekhe wa sahia nani? Ha? Kwa nini tusifuate mashekhe ambao kwamba ni wacha Mungu? Bali sasa hii kumetoka mpya, imekuja nyingine latest. Haya masala ya kufuata maimamu imetokea wapi? Wewe fanya unavyotaka bwana, achana na kufuata maimamu. Hiyo ndio latest yaja sasa, iko loading hiyo. Hakuna kufuata mashekhe. Wewe fuata vile unavyojua wewe. Na wakati Mtume asema alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, asema al ulama warathatul anbiya. Mtume asema wanazuoni mashekhe ndio wamerithi manabii. Kwa hivyo ukitaka kufanya kitu kwenye dini, mwangalie shekhe fulani amefanyaje, shekhe fulani amesemaje, shekhe fulani amefanya nini. Mbona ndio tuende kama inavyotaka dini. Lakini usisimame wewe kwa kuwa wampenda Shekhe Jeilani, basi Jeilani amesema zakatul fitri ni pesa, mtu akitoa unga anamwambia haifai. Kisha watoa dalili, nani amesema? Shekhe fulani. Shekhe fulani hadithi. Wewe sema tu kuna njia mbili, kuna zakatul fitri malan au zakatul fitri nuqudan, zakatul fitri taaman au nuqudan. Elezea vile wanazuoni walivyoelezea bwana. Kuna wanazuoni wamekubali pesa, kuna wanazuoni wamekataa pesa. Sema hivyo tu, kisha mwache mtu mwenyewe atafanya lile nataka. Akitoa chakula ni sawa, akitoa pesa ni sawa, lakini usisimame moja kwa moja kupinga haifai kutoa pesa. Utachukua majukumu ambayo kwamba si yako. Kisha tuandikiwa pale maneno, utaona maneno Kiarabu alafu chini imetafsiriwa Kiswahili na Kizungu, utajua hii ni hadithi ya Mtume. Si hadithi ya Mtume sha, ni maneno tu ya watu kama mimi na wewe. Sema yeye pengine ana ilmu, alisoma akawa na ilmu. Lakini leo Waislamu wengi tunafuata mashekhe ambao kwamba tuwapenda. Wakisema tu hiyo ni over hadithi. Ukitoa hadithi utaambiwa hiyo dhaifu. Ukitoa hadithi kupinga ile maneno ya shekhe amesema, utaambiwa hadithi ni dhaifu. Haya, hii hadithi ni dhaifu. Shekhe wako na afadhali hadithi dhaifu kuliko shekhe ambaye amesema tu kwa akili yake.
Mwanadamu hupata na mwanadamu hukosa. Kwa hivyo kama Sheikh alisema haifai kutoa chakula, mwenyewe anajua kwa nini amesema. Pengine amesema yeye mwenyewe kimsimamo wake, bana, mimi kwangu haifai kutoa chakula, mimi kwangu haifai kutoa pesa. Lakini zama za sasa ni beto ampate mtu pesa, mpeleke mtu chakula, mtu hana gas, mpeleke mtu chakula, mtu hana majani. Maanake chakula hakuna katika chakula majani. Mpeleke mtu chakula, mtu hana nyama, hiyo biriani itapikwa vipi? Mimi nimepeleka mchele, wewe umepeleka mchele, yule apeleka unga, yule apeleka ngano. Hakuna samli hapo, hakuna mafuta hapo, hakuna kuni hapo, hakuna makaa hapo. Ulimwengu wetu wa sasa tukimfuata Abu Hanifa katika zakatul fitri ni aula, ni bora. Si kwamba haifai kutoa chakula, kutoa chakula inafaa na kutoa pesa pia inafaa, bali kwa zama za sasa pesa ni aula zaidi. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuweze kufuata na atuoneshe batili tuweze kuepuka. Wassalamu alaikum.